Kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021, watu wawili waliuawa na wanyamapori, mmoja aliuawa na tembo katika kijiji cha Mtawango na mmoja aliuawa na nyati katika kijiji cha Kikulyungu. Namba tatu, kudhibiti wanyamapori wakali na uharibifu wa mazao. Mheshimiwa Naibu Waziri, tembo waliovamia vijiji vya Lilombe, Ngunja, Ngumbu, Turuki, Chimbuko, Ndunyungu, Nduruka, Kikulyungu, Ndapata, Mtawatawa, Legeza Mwendo, Maonga, Makinda, Mtungunyu, Barikiwa, Kimbemba, Makata, Mkutano, Nangano, Mtawango, Kibutuka, Naoro na Ujombo, Milui, Luwele, Mpengere, Rubaba na Mbinda, Maonga, Kitogoro na Mangingiti walidhibitiwa na kufukuzwa na askari wa wanyamapori. Aidha, jumla ya hekari 1507.5 za mazao mbalimbali yakiwemo mtama, mahindi, mihogo, korosho, kunde, mpunga, mbaazi na ufuta ziliripotiwa kuharibiwa na wanyamapori waharibifu. Namba 4, kufanya malipo kwa kifuta machozi na kifuta jasho kwa wananchi walioathiriwa na wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021, jumla ya wananchi 348 waliripotiwa kuharibiwa mazao yao na wanyamapori waharibifu. Taarifa za uharibifu wa mazao zimewasilishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dodoma kwa ajili ya malipo ya kifuta jasho. Aidha, watu wawili waliouawa na wanyamapori taarifa zao ziliwasilishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kuomba kifuta machozi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maliasili na Utalii imepitia na kuhakiki taarifa za wakulima walioathiriwa na wanyamapori kati ya mwaka 2019 hadi 2020 wapatao 279 na kuthibitisha kuwa wanastahili kulipwa kifuta jasho. Kwa sasa halmashauri ya wilaya inasubiri fedha za waathirika kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mafanikio katika sekta ya wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021, sekta ya wanyamapori imefanikiwa kudhibiti wanyamapori wakali na uharibifu wa mazao na mali. Changamoto inayokabili sekta ya wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Waziri, sekta ya wanyamapori katika halmashauri ya wilaya ya Liwale inakabiliwa changamoto zifuatazo. Kwanza, upungufu wa watumishi wa kada ya wanyamapori. Kwa sasa wilaya ina watumishi wanne. So ukilinganisha na eneo kubwa na watumishi wanne tu. Pili, kuna ukosefu wa fedha kwa ajili ya vitendea kazi kwa ajili ya watumishi. Tatu, kukosekana kwa gari kwa ajili ya kudhibiti wanyamapori wakali waharibifu. Nne, uvamizi wa wanyamapori katika maeneo ya mashamba na makazi. Mpango ya baadaye kwa sekta ya wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kipindi cha mwaka 2021/22 sekta ya wanyamapori inatarajiwa kutekeleza yafuatayo ili kukabiliana na changamoto. Kwanza, kushirikiana na TAWA katika kutoa elimu ya jamii ya namna ya kukabiliana na wanyamapori waharibifu wakali na hatari. Namba 2, kuajiri watumishi wa kada ya wanyamapori kwa kuomba kibali maalum katika kama halmashauri ya wilaya ya Liwale. Na tatu, kushirikiana na ofisi ya TAWA Jumuiya ya Hifadhi ya Magingo katika kufanya doria na kudhibiti wanyamapori wakali na hatari kwa maisha ya binadamu.